Hamia kwako. Twende.
Wewe Mama Asma.
Wow. Haya. Una nini?
Kazi yako hiyo.
Wewe mbona uko hapa?
Hii wewe unataka niwe wapi?
He, Asma, unanijibu vipi mama yako mimi?
Mama yangu? Wewe ni mama yangu?
Okay.
Mbona anaendelea vibaya?
Asma mbona kafeli hivi?
Ndio matokeo ya mwanao hayo sasa mimi nitafanyaje?
Ina maana ya zangu nazolipata na zinaenda bure?
Ah? Ndio maana mimi hapa nikasema kwamba kusubiri kesho tuwape ripoti moja moja ni utumbo mtupu aliofanya. Kwa hiyo kabidi tu kila mmoja ambaye mtoto wake amefeli, beba ripoti yake mpelekee mzazi wake akajionee mwenyewe. Kwa tumeleta mtoto wako muone kabisa kwamba mwanao hasomi.
Nimechoka.
Ndio matokeo ya mwanao haya.
Asma 10 jumlisha 10 ajui kama ni 20 jamani, kana kujaza 45.
Mwanao michezo mingi. Ana michezo mingi sana. Yaani mpaka anakera.
Yaani leo sijui nitamwandalia bakola gani. Jamani, subiri, namsubiri kwa na uvumba. Yaani Asma anakuja kuniletea astaghfirullah jamani. Kwa michezo uko shuleni hapo, maana hapa nyumbani hakuna hata mchezo anaocheza. Uko shuleni si na michezo mingi au?
Sasa yani akifika shuleni yule mtoto ni michezo tu, ni michezo tu. Yaani hana lolote la maana analofanya. Kelele. Cha kwanza tu majina yake shuleni darasani yampiga kelele na monitor, yeye yumo. Fimbo. Sijua testi kafeli. Sijui mtihani kafeli. Hana chochote lazima anachofanya shuleni. Umeona? Ndio kabidi kwamba nije hapa tujadiliane mimi na wewe kwamba mtoto tunamfanyaje? Anaenda kuharibikiwa sasa.
Anaenda kuharibiwa kashaharibikiwa.
Vyote sawa, vyote sawa. Ndio hivyo sasa. Matokeo ndo hayo. Mimi nashukuru kwa sababu tayari nishakufikishia nani ujumbe.
Uso wake huu jamani mwalimu.
Ni Asma, Asma nani? Anaitwa Asma nani?
Asma Madinga Isa jamani.
Ndiyo, ni yeye.
Huyu mtoto nitaweka sura wapi mimi, sura yangu mimi?
Mimi nashukuru kwamba tayari nishakwambia ni wewe kukaa na mwanao sasa kwamba akirudi shuleni unamsisitiza mwanao asome.
Nashukuru mwalimu Ripoti zake zishafika, lakini naomba usimpe taarifa kama ripoti umenipa.
Sawa.
Maana ukimpa tu taarifa hapa nyumbani hatakuja. Unanielewa?
Aha.
Yaani ukikutana naye sehemu yote fanya kama hujui. Yaani msalimie tu mwanafunzi wangu hivi na hivi, achana naye, lakini usimwambie kama umenipa ripoti zake.
Basi haina shida, mimi nafikiri kwamba kuna sehemu nyingine inabidi nipitie. Kwa sababu ripoti kama hizi ziko nyingi sana. Watoto wa siku hizi sio yakoje, sio mnawaelekeza sana kuangalia katuni, sio tatizo ni nini? Kwa sababu wanafeli ni wengi sana. Kwa hii ratiba tumeona kwamba mwalimu mkuu kaniambia pitisha ratiba hizi na nini ripoti hizi kwa kila mzazi, mwelekeze mwanae ajifunze.
Sasa mwalimu, hebu sikiliza, unavyonilaumu ni kosa langu, kosa lenyewe walimu.
Naam. Sisi kazi tukufundisha. Tunakosea wapi sisi? Tunafundisha darasani, kila mwanafunzi anakaa darasani pale anasikiliza kwa makini. Ndio hivyo sasa kwamba unakuta mtoto baada ya kumaliza kipindi kimeisha, mwalimu anatoka darasani, kazi unamwachia mzazi. Homework hii hapa, akija anakuambia mama mimi kaniambia niende kaoshe vyombo. Sasa mimi nitafanya nini zaidi ya nani ya kusubiri matokeo yake? Ndio hayo sasa, matokeo ndio yenyewe ndio hayo.
Kona nifokee unaniambia.
Nachanganyikiwa mimi. Ah, lazima nikwambie ukweli kwamba watoto msiwape kazi nyingi watoto.
Haya basi, ripoti ushanipa wewe nenda.
Basi sawa, haina shida.
Nenda.
Lakini mwalimu, nafikiri ni jambo la kunani la kukaa uongee na mwanao.
Yaani huyu mtoto leo nitakavompiga leo. Kipigo cha juzi kidogo.
Sabiri. Ah, mwanafunzi wangu.
Mwalimu, mbona umekuja nyumbani jioni hii? Hakuna shida.
Hamna shida yote mwanafunzi wangu. Sema nilikuwa na matokeo yako ya shule. Kwa hiyo nilikuwa napitisha kwa mama yako moja kwa moja ndio niende wapi nyumbani.
Matokeo? Jamani, nyie mlisema mtatupa kesho.
Tumeahirisha bwana. Kwa hiyo nikaona tu nipitishie mama yako moja kwa moja sio mambo mengi kwa sababu nyinyi hamkai kupoteza ripoti nyie.
Mungu wangu. Sasa matokeo ya kwangu, mama nampa ya nini?
He? Mtoto ana kichaa. Jamani, si mama yako yule.
Sasa kama ni mama yangu, yeye ndo kafanya mtihani.
Jamani. Ripoti lazima ijue kwanza mama. Mama anatakiwa ajue matokeo ya mtoto wake yote. Sasa unapokati na unaanza tena kuniuliza maswali hapa, sio mzazi kafanya nini, usimpeleke ripoti mamangu. Haya mambo mimi hayanihusu. Usimfundishe kazi kwa sababu hiyo ni kazi yangu mimi kama mwalimu. Kwani matatizo gani wewe?
Sawa sawa. Vipi nyumbani kwako umepika?
Sasa mambo ya nyumbani kwangu kupika vinakuhusu nini wewe?
Kwa hayo matokeo yapeleka kwa mama, unahisi mimi nitapewa chakula?
Sasa wewe usipopewa chakula, Mimi nanusu nini? Na kwa sababu gani sipewe chakula?
Sio kila kitu lazima kimfikie mama. Ah. Twende sasa.
Wapi?
Si nyumbani kwako.
Kufanya nini?
Mimi niingie huko ndani nipigwe. Hivyo unajua kwenye mtihani mmecheza nini? Baba, nahamia kwako. Twende.
Oi, waume shungu zangu jamani, haka katoto, haka katoto jamani, haka katoto. Nitakuja nikubomoe wewe. Mama Asma. Wewe Mama Asma.
Wow. Haya. Una nini?
Kazi yako hiyo.
Wewe mbona uko hapa?
Hii wewe unataka niwe wapi?
He, Asma, unanijibu vipi mama yako mimi?
Mama yangu. Wewe ni mamangu.
Hey. Haka toto kanalana.
Mwalimu hata usijali. Mwanangu mwenyewe namjua akili yake. Mwanangu, njoo alafu utajua mimi mama yako au si mama yako. Njoo mwanangu eh? Njoo.
We naijua.
Unaijua yani sasa tujue wote wewe.